Maneno yenu ndo yanampa riziki mzee.
Eh?
Ana makampuni mpaka kachoka, hana kumwachia. Bwana ngoja uchaguzi uishe uoe mwanamke mwingine tu.
Ah, lazima.
Sawa mzee, oa mwanamke mwingine uchaguzi.
Sawa.
Maana hela ziko nyingi.
Lakini sasa hivi sitaki mwanamke wa mitandao.
Mwanamke chukua wote wa mtaani hata mpika vitumbua.
Eh?
Wana nidhamu, wana faraja, wana shukrani.
Eh? Eh?
Sababu utamchukua mitandao utamtendi baadaye tena kutugeuka. Mchukua hata mpika vitumbua.
Eh, kabisa. Eh.
Na tutaendelea tutatafutia nida. Sisi tunaendelea maana wengi.
Eh, bana hapa ukiwa mbunge umepanga kufanya nini hapa? Eh.
Hapa naweka matikiti, nalima matikiti.
Hapa.
Hii sana mdomo sana. Haki ya Mungu. Ili eneo la kuweka matikiti au naweka shule ya watoto.
Eh?
Basi Yaani sijataka kutiania kuongea lakini nimeamua. Sababu ana jeuri.
Anajeuri
Nikiwa mheshimiwa sababu nishatiania nalima matikiti hapa.
eh?
Vijana wapate lishe nzuri, afya njema.
Lakini nimesikia mambo yako kwa CCM mazuri.
Ah, sijui mzee, tunaomba dua wajumbe.
Eh? Wajumbe
Wajumbe, unajua wajumbe sio wa kugombana nao.
eh, kabisa.
Wajumbe wa kuombea dua kwa sababu wao ndio kila kitu.
Eh? Bwana mimi nimefurahi sana bana.
Mzee, ujua wako nimefurahi.
Ngoja kidogo. We mtu wangu bana.
Bwana angalia mzee, naweza nikala dola mzee huyu bwana ananishtuaga moyo huyu.
Eh?
Wanafiki wakizionaga hizi. Ah, Manara we nyingi hichi kibu.
Kibunda hiyo.
Na nyie baadaye mnaniomba. Hizi hapa, na nyie baadaye mnaniomba. Mzee, Mungu akubariki, akupe maisha marefu. Tupambane tuna hii dunia.
Ah, we mtu wangu bana.
Maneno ndo yanatufikisha mbele sisi.
Kabisa.
Mzee, hakuna sokuana maneno.
Eh?
Maiti yenyewe imekufa tunaizika, lakini unasikia kaacha nyumba mbili. Huyu hajamwandikisha, sijui nini, itakuwa sisi tuko hai. Kwa hiyo mzee yenyewe mnatufurahisha maneno yenu. Sisi tuna enjoy.
Bana hizi zinakwenda bei gani?
Hizi mzee nauza 25 kwa hiyo mtu wangu naweza nikakuuzia hata 22. Hii nimesajili, sijasajili.
Hii ya mwaka gani?
Hii ya mwaka mbele zote.
Eh.
Afu ina open roof. Wewe fungua hii. Hii mzee ina open roof.
Funguo. Naomba funguo.
Fungua hii. Fungua hapo. Hii mzee ina open roof. Washa gari.
Washa gari hapa kaka.
Washa gari vijana wangu mzee wote hapa. Washa, fungua hapo.
Toa sentaloki, bonyeza sentaloki hiyo.
Toa loki kule. Ah.
Eh.
Hii hapa mzee open roof zote zinafunguka mzee Manara.
Eh.
Ngoja wewe fungua.
Wa umeme huo. Subiri, wa umeme.
Umeme hii hapa. Alafu kitu mlango wote umeme. Pure reza. Hii reza yake ya ile Vanguard mpya. Unaona siti yake.
Mm.
Washa isi.
Eh, hii sawa.
Mzee hizi nzuri.
Eh,
Manara TV wanakaa juu wana habari, wanatoka huku na huku.
yule Kendrick lakini au tusimpakie humu.
Yeah. Ah, usimpe Kendrick mnafiki. Na kwa nini mzee umempa maisha mazuri kushinda watu wengine?
Eh.
Hebu kwanza msimamishe.
Kwa hiyo
Ana mdomo sasa hivi. Eti ananipigia mimi kunioji saa 12, nikamwambia niheshimu bwana.
anakupigia saa ngapi?
Saa 12 nikamwambia mimi si dalali bwana. Niache niamke hata saa 8.
Eh bwana, hii kesho itabidi tuongee basi.
Haya baba, Mungu akubariki usijali.
Sawa sio? Au sio ndugu yangu? Basi all the best eh.
Haya, ngoja nikufungulie.
Ah.
Njoo pitia huku. Anko, mlango mzee apande. Mzee nakushukuru, unanipenda, unanipa baraka.
Bwana mtu mkubwa lazima tumfungulie. Subiri mfungulie
Eh?
Basi basi acha funga funga.
direct.
Baba basi Mungu akubariki Manara.
Ah, mimi nashukuru kaka, asante sana.
Haya, haya, haya.
Nimefurahi sana.
Haya.
Kesho usahau kwenda Mikocheni pale.
Haya, haya, nitakupigia baba.
Eh, kwa papa. Haya, haya.
Inshallah barikiwe.
Haya, asante asante. Haya.
Mheshimiwa kanitembelea baba.
Ah, bwana Haji.
Nipo na baba. Nipo na baba leo. Si unajua mimi mtu wangu huyu. Jambo lote lazima ashirikishe. Ndio la tuoe tena.
Msanii anakonda bana, msanii anatembea kwa mguu.
Hawezi kukonda, mzee yupo anamsimamia.
Eh, naweka hela pale.
Anaweka hela baba.
Ah. Yule msanii mkubwa wa.
Au sio bwana?
Haya.
Jamani mzee kaja kunipongeza ninavyomtendi msanii wangu. Mzee kanipa hongera nyingi na anasema atamsimamia. Haya nyewe wachawi kikwapi? Mzee huyu hapa kama yani kama vile unaweza kusema Puff Daddy. Cheki vitu alivyokula. Kala laba chini, kala linen ya upepo upepo, mzee ana enjoy tu.
Eh?
Mzee Mungu akubariki kwanza akupe maisha marefu.
Lakini wewe umenifurahisha sana.
Ah baba huyu mtu wangu huyu.
Katika jambo lilonifurahisha kumtoa mtu sehemu hajulikani mpaka kumpandisha pale.
Mzee usifanye mchezo.
Tena yule mtoto anakumwambia atapata laana, wewe ni baba yake ujue.
Umeona eh?
Yaani asije akakosea.
Umeona mzee?
Katrendi kuliko kitu chochote.
Oya, watu wote wamenuna, hata watu wakituma kazi zao hazionekani, anaonekana kijana wangu.
Ah, naona mpaka watu wanampigia kelele tunamtaka dogo.
Dogo Rema.
Ah, ambao umetisha. Yaani umeonekana wewe promotion unaiweza.
Umeona baba?
Ah, Waswahili hawakuwezi.
Jamani mmesikia kazi hiyo? Na msanii kalala sasa hivi kashashiba chai ya rangi, sasa hivi kashakula kuku wake wawili, maisha yanaenda.
Eh.
Hatufeki maisha. Bugatti huyu hapa ndani ya nyumba.
Yaani mimi nakwambia katika hili Dotto limekujengea heshima kuliko unavyofikiria.
Shukrani sana mzee wangu.
Yaani heshima sasa hivi makampuni yenyewe lazima akuone wewe.
Ah, balaa baba unauliza?
Promo ile sio ya kawaida ujue, kumchukua mtu mtaani kumfanya pale.
Oya. Bwana, bwana, kuna watu wanaenda kwa gharama mpaka wafike pale.
Ha? Promo zile natoa watu wanatoa hela.
Wengine wana mnafanya mambo ya ajabu, ili tabia mbaya, kuweni na moyo wa kibinadamu.
Ba we Dotto katika hili umetisha.
Nipo na babangu Bugatti. Haya mlikuwa mnaleta maneno mzee anataka kuoa tena. Sasa usi ana nguvu jamani, kwa nini asioe? Hela inamruhusu. Huyu mfalme, huyu Muislamu. Sisi tutakuja tukubatizeni majina, tutakupeni umaarufu, tokeni. Mzee bado yupo ana trend. Huyu watu wanamsalia. Unajua mtu anapokuchukua anapokuoa tayari pale kukupa baraka. Yaani pale kama umezaliwa tena upya.
Nini msimshukuru mzee? Mzee anasaidia viumbe. Acheni maneno maneno. Alafu kumbukeni downtown ujue. Yaani ukazaliwa Kariakoo katikati ya jiji pale. Yaani wewe kabla hujafika mjini lazima ufike sehemu inaitwa Kariakoo. Ndio unajua umefika Dar es Salaam, ndio huyu mzee alikotokea. Haya, maneno yenu kapata makampuni kibao mikataba, mzee kila siku maulaya wapi, matua kibao, anapiga kazi. Na yuko peke yake sasa hivi. Na nafasi watu wanaililia hii. Mtu Fudenki ungekuwa naye sasa hivi balaa ushajulikana, umependeza, manguo mapya, maduka yote yanakujua. Mzee, we Mungu akubariki.
Bwana, niambie mambo mengine yakoje?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Nataka kuwachukulia Manara TV bwana, niliona ulipiga promo.
Hizi hapa nazo. Wewe leta funguo wewe. Leta funguo. Hizi hapa baba zote zangu tatu. 1 2 3. Si ndio maana Isa ananuna hizi hapa. 1 2 3.
Isa iko China. Karudi lini?
Karudi mshamba kaenda kufungua kiwanda cha magodoro, yupo ofisini. Watu wanaachana wanataka kulala nyumbani anaita magodoro.
Lakini Isa yeye tajiri, kwa nini anaenda kupanda economy? Kwa nini asipande?
Bwana watu wamempiga hela baba, hajui chochote.
Mwambie
Jamani kwema, nipo na mkurugenzi, nipo na baba, nipo na mzee mwenyewe, mheshimiwa mwenye mji wake.
mambo wazima.
Bila Dar es Salaam mkoa kuchangamka huyu mzee. Karibuni sana.
Bale. Sasa kwa nini alipanda mkururu?
Ngoja msikie mzee kwa na maneno.
Yeye tajiri.
Isa kapanda nini?
Mkururu.
Hivi Isa yuko ofisini?
Atapandaje mpata mpatae?
Yupo. Twende twende, mzee ana maneno. Isa kapanda mkululu. Kumbe Isa umepanda kajamba nani? Njoo. Mtoe Isa yuko wapi?
Wewe tajiri bwana, unaenda kupanda mkururu bwana.
Bwana Manara ana maneno, Isa kapanda mkululu.
Mtu unauza magari, unauza majumba, tiketi ya dola 3,000 kwa kufanya.
Inamshinda. Sogea hapo, sogea hapo. Sogea hapo mzee. Wewe Isa, mtoe Isa. Bwana mzee kweli ulichongea cha umuhimu. Wewe Roki magari wewe kuna mabegi ya hela humo. Sogea mzee, sogea, sogea, toka, toka, toka.
Ngoja nimsogezee director.
Oya, usifanye mchezo mzee, kutembelea ofisi ni ufalme.
Namsogezea director.
Mzee kutembelea ofisi ni ufalme. Unaona ufalme mzee wangu huyu. Lazima anaendaga Ulaya anamaliza shughuli zake lazima aje kuniona. Kijana wangu tunataka tuoe tufanye hivi. Si unajua mimi ndo msimamizi wa vitu vyote.
Kabisa.
Rozi na kuumeni.
Tukimaliza uchaguzi tunaweka jiko ndani.
Unasikia kazi? Tukimaliza uchaguzi tunaweka jiko ndani. Odi Isa, mguu wako huu. Hi, Manara analalamika umepanda mkululu. Huyu hapa.
Isa wewe wa kupanda economy, wewe tajiri, unauza majumba, umempa nafasi ya kukucharula bure huo.
Huyu hapa. Haya. Haya. Haya.
Aina nyingine nilimwachia huyo, najua ningepanda zote ndege angepata tabu.
Muongo kapanda kajamba nani? Manara kumbe kakuona, kumbe sisi tuliopanda ndege kama mabenchi yako unaokalia ofisini. Alafu unajiita tajiri kaenda kufungua kiwanda cha magodoro, mchezo ni. Unaona? Unajua unatuaibisha. Ukishaanza vitu hivi sasa vya kutrend mitandaoni, nyooka. Mafuta nazi anaficha jamani, unaona?
Sasa mafuta nazi si lazima pakae bwana.
Kusali chukua uso au vipi bwana wewe?
Haya, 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 tunakusamea haya, yana mambo mengi.
Itabidi unaye
Anakuambia katoka kusali kuchukua uzu.
Niambie ndugu yangu. Eti habari. Bado nimekuja kwa Tambu Motors.
Tambu. Karibu sana tajiri.
Nimekuja kumtembelea rafiki yangu, tafuta gari ya Manara TV tuibrand vizuri, au sio kakangu?
Karibu sana. Karibu sana. Hamna noma, karibu sana.
We mtu wangu sana bwana.
Kwanza nikwambie kitu. Ujio wa mzee tufurahi sana. Huyu mtu muhimu sana. Sehemu hii mzee angeenda kwa mtu tayari kashalipwa milioni 50 tangazo. Lakini anapenda upendo kwa sababu msemaji nipo hapa nimeajiriwa kwako. Sio umenielewa?
Kweli bwana, lakini simuona kazi aliyoifanya nzuri ya msanii wake, ulikuwa unamcharula.
Bana, akila ukoko kamrekodi. Msanii akisinzia kamrekodi. Sasa hivi namweka ndani tu. Naona huyu majungu yamezidi.
Kwanza, sifa ya kwanza. Sasa hivi msanii atakiwa aonekane ovyo.
Sawa sawa.
Brand kuitengeneza unatakiwa uilinde, sio baada ya dakika mbili kaonekana huku, yani mlinde akionekana kweli msanii.
Sawa sawa.
Na siku wiki hii nitakuita uje naye nyumbani tupige mpunga kidogo.
Sawa sawa mzee, sawa.
Yule mtu umemwezesha sana kusema kweli.
Vizuri sana. Alafu kakaa mwili wa kisanii mrefu.
Mrefu ndio yule akipata pata mapoda nini nini.
Unapomwalika pale na yale manguo aje nayo vile vile.
Zile sasa ndo ile ndo brand nani yake sasa.
Ndio zile brand yake. Umeamini kama huyu bado ana majungu eh? Na atakuja kununua gari kwako kwa hela yake.
Yule atakuja.
Atanunua gari.
Nauliza nani ndio kuna sasa.
Kwani umuulize mtu mavazi bwana?
Sasa kwanza kesho mpeleke pale kwa rafiki yangu anaitwa Papa Mikocheni.
Okay.
Amtengenezee suti mbili kali kabisa.
Kwa yule papa eh?
Yani Mikocheni nitamwambia Papa ampime aonekane sasa siku moja tofauti.
Haya. Sawa sawa.
Anapiga suti na tai ya maana kabisa.
Sawa sawa.
Msanii lazima kuna vitu siku nyingine akialikwa anapiga suti zake.
Sawa.
Kwa hiyo kesho mpeleke pale kwa Papa Mikocheni, nitawasiliana naye bwana Dotto Magari anakuja na msanii wake Ampime suti mbili.
Mmesikia ofa zinaanza hizo. Bado haya wewe hujatoa chochote na unasali. Huyu kakupita tu mzee kaja ofisini kashatoa ofa. Haya wewe unaahidi nini?
Mimi nitambadilishia nguo zile.
Unaahidi nini unaona? Nguo kashabadilishwa na mzee.
Lakini China ungemchukulia nguo nyingi China.
Analomba talaba mzee huyu mtu huyu.
Nimetaka kumchukulia lakini nimekumbuka sale masaizi kule hawana.
Muongo mzee atalaba.
Anavaa size namba ngapi?
Muongo sasa.
Ile hivi ni saizi gani?
Mzee, samahani kwanza, unajua umeongea swala zuri. Yeye mwenyewe aloenda hajanunua chochote, atamnunulia msanii.
Haiwezekani bwana.
Mzee, hizi nguo ndo hizi za hapa Tanzania. Walai mzee. Yeye mwenyewe hajanunua hata shati fulani ya Kichina yenye nembo ya Mchina. Hata atamnunulia msanii.
Isa, nimefurahi sana ndugu yangu.
Bana karibu bana.
Mzee, karibu sana.
Nimefurahi sana, nawafuatilia,
Karibu bana.
Sasa.
mnachangamsha Instagram. Ni watu wawili sasa mnachangamsha na msanii wenu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Karibu shehe.
Bana, niko hapa na ndugu yangu hapa. Ndugu yangu anajua hapa anaenda kula mpu.